Mkoani Mwanza ambako serikali imesema inakusudia kuanzisha kikosi cha kupambana na vitendo vya ujangili nchini pamoja na kuboresha mafunzo ya askari wa wanyamapori ili kukabiliana na wimbi la ujangili katika hifadhi za taifa na mapori ya akiba. Katibu Mkuu Wizara ya Maliasili na Utalii, Gaudence Milanzi, amesema kuwa hatua hiyo itasaidia kuimarisha mapambano dhidi ya vitendo vya ujangili tofauti na sasa ambapo kila taasisi iliyopewa jukumu la kulinda hifadhi za taifa na mapori ya akiba ina askari wake. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Amicus Butunga.
Makala na jarida maalum la miaka 50 ya taasisi ya taaluma ya wanyamapori ya Pasiansi jijini Mwanza zinazozinduliwa ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 50 ya taasisi hiyo yanayofikia tamati siku ya Jumatano. Katibu Mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii, Meja Jenerali Gaudence Milanzi, ametumia uzinduzi wa makala na jarida hilo kubainisha dhamira ya serikali katika kuboresha mafunzo ya askari wa wanyamapori.
Nia ni kuhakikisha kwamba tunapodili na masuala ya anti-poaching, swala sio kuwashika hawa ambao tunawashika pale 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 tunaowashika porini, lakini tunataka kuangalia level zote kwamba huyu akishikwa porini nani ana finance hii, kwa sababu tumegundua kwamba unaweza kuwashika hawa majangili porini, lakini bado hawa ambao wana finance wana recruit watu wengine.
Serikali katika kukabiliana na vitendo vya ujangili inakusudia kuanzisha kikosi maalum cha kupambana na ujangili pamoja na mazoezi ya pamoja baina ya askari wa wanyamapori na majeshi mengine ya ulinzi na usalama.
Mbinu za majangili zimeendelea sana. Kwa hiyo nafikiri na sisi lazima tuende na wakati kuhakikisha kwamba tunakabiliana na wimbi hili. Kiwizara tunachohitaji ni kwamba tuwe na unified system, yani kuwe na system moja ya paramilitary ikiwa na chini ya komandi moja.
Taasisi ya taaluma ya wanyamapori ya Pasiansi jijini Mwanza inaadhimisha miaka 50 tangu kuanzishwa kwake mwaka 1966 huku ikiwa inakabiliwa na changamoto rukuki.
Changamoto ambayo tunayo na nilikudokeza kidogo wakati tunatembea kuja huku ni pamoja na miundombinu, infrastructure, masuala ya mabweni, kantini ya wanafunzi pamoja na maktaba na ukosefu wa sheria ya kuanzisha hii taasisi. Hii taasisi ilianzishwa kwa sheria ya Fauna Conservation Ordinance ya mwaka 59, lakini mpaka sasa hivi na vile vile sheria ya wanyamapori ya mwaka 2009 inaitambua kuwepo kwa taasisi, lakini kama taasisi haina sheria yake. Kwa hiyo hii inasababisha changamoto mbalimbali katika uendeshaji wa shughuli za taasisi.
Kauli mbiu ya maadhimisho ya miaka 50 ya taasisi hiyo ni uhifadhi endelevu wa wanyamapori kwa kizazi cha sasa na kijacho. Amicus Butunga, TBC, Mwanza.